Katika nchi hii au katika dunia hii tunaoishi siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Manake watu hawajajua jinsi na namna ya kuweka upinzani katikati yetu na adui yetu shetani. Bwana asifiwe. Watu wengi hawajui kuweka huu upinzani, na kila mmoja wetu anapopata na maafa, tuna huo msemo wa kusema haidhuru. Bwana asifiwe. Na hili sio jambo la kusema haidhuru. Bwana ape sifa. Haidhuru si kusema ati ikae. Haidhuru inamaanisha haizuru chochote. Bwana asifiwe. Lakini msemo wa watu wengi kusema haidhuru ni kama jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Wakati tunakuwa na vita vya kiroho, ni lazima tujue jinsi na namna ya kupigana nazo. Bwana asifiwe. Hebu niwajulishe leo hii ya kwamba tuko ndani ya ushindani. Bwana asifiwe. Na wajulishe hivyo wakati wa kwanza kabla niendelee na jambo lolote lile takalofanya. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe tuko ndani ya ushindi. Amen. Mjue tuko ndani ya ushindi na hatushindani ili tushinde. Bwana asifiwe. Eleweni hiyo, na ni siri kubwa zaidi dada na ndugu nawafungulia. Tuko ndani ya ushindi. Bwana asifiwe. Hatuko hapa kupigana ndipo tushinde. Hata wakati tunapigana na shetani, ukumbuke kutoka leo hii uko ndani ya ushindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ashashindwa. Sio leo umeanza ati shindwe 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 ati yeye sasa ndio umemshinda. Bwana asifiwe. Tuko ndani ya ushindi. We are in victory. We don't pray for victory. Bwana asifiwe. Hallelujah. We are in victory. Tuko ndani ya ushindi, hatuombi ndiposa tushinde. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kumbukeni neno hilo nimewapa leo hii. Ndiposa wakati wote unaomba, si kurudi mahala pale shindwe shindwe shindwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe ndio umeanza leo hii. Bwana asifiwe. Kwa nini nawaambia hivyo? Kwa maana yeye yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko. Bwana asifiwe. Na basi, na kama ni mkuu, niko ndani ya ushindi. Bwana asifiwe. Kama yeye yule kwa ndani yangu ni mkuu kuliko yuko hapa duniani, then niko ndani ya ushindi. And that is the reason naambia tuko ndani ya victory, hatuombi ndio tushinde, tushashindana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikikumbuka jambo hilo kwa ajili wakati tulipokuja hapa Wednesday, Mungu alitenda jambo la maana sana. Bwana asifiwe. Na sijasikia watu wakirudisha shukurani kuhusu hilo jambo alitutendea. Alituambia wale waombezi wanakuja hapa, si wale huja kulala. Amen. Si wakaleso, wale huja kuomba kweli. Kuna watu wakaleso. Bwana asifiwe. Na Bwana akasema ombeni na nitatenda. Bwana asifiwe. Na nikaambiwa simama uombe. Na tukaambiwa shikaneni, si mikono, kila mmoja inue mikono na asichoke. Bwana asifiwe. Na tulipoomba the following day, Eti the same what? Wewe nani, usingoje dada. Mbona unakimbia hivyo? Bwana asifiwe. Rais akasema ametupilia mswada. Bwana asifiwe. Na tuliambiwa hapa, fanyeni hivi. Hallelujah. Hallelujah. Our God is an awesome God. Bwana apewe sifa na atukuzwe na inuliwe. Manake alisema simama, omba, vunja, ondoa, haribu mpango wote wa mwovu shetani. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani unajua ingilia watu wengi sana. Bwana asifiwe. Kama ni mimi wewe na resign kuitwa Gen Z. Nakwambia wazi, resign. Amen. Itwa mwana wa Mungu leo hii. Hallelujah. Manake huyo Mungu ndio tunaabudu. Alituambia fanyeni hivi na itafanyika. Mimi nawaambia wazi. Hallelujah. Unajua watu wengi husema ati roho hayuko, manake haoni akitendewa, ni sababu ya hiyo tashwishi uko nayo.
Bwana asifiwe. Lakini wale wote waaminio, na sisi ni waumini ndani ya kanisa ya Victory, tunasimama na ukweli na sitawacha Roho Mtakatifu. Haleluya. Na sitamuondokea na sitaenda mbali naye. Akiwa ndani yako, dada na ndugu, kama Mose akiinua mkono hivi, vita anashinda. Mambo yote yalikwama. Haleluya. Na tukamwombea rais. Amen. Na tuwazidi kumwombea rais na msaidizi wake Gachagua. Bwana asifiwe. Wazidi kuongoza nchi pasipokuwa na bughudha. Haleluya. Kwa ajili Bwana akitupatia jukumu ametupatia. Bwana asifiwe. Sisi hatuko hapa yes no ama kupita katikati, ni kuvunja na kuharibu. Haleluya. Because for every person on the planet, ati kwa sababu ya kila mmoja wetu aliyoko katika dunia na kwa sababu ya dunia hii yenyewe, kuna mambo mawili yanashindana. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambazo ajenda zao zinashindana. Nataka kuambia kuhusu jambo la kuwa na upinzani, sio upinzani wa siasa, ni kumpinga Ibilisi. Bwana asifiwe. Kumpinga Ibilisi, shetani, yeye na vizuu wake, wafanyakazi wake wote. Unajua mchawi ni vizuu, ni kizuu kimoja cha shetani. Bwana asifiwe. Leo hii tunatafuta jinsi na namna ya kumpinga shetani. Bwana asifiwe. Shetani akiingia mahala, anaingia hata katika nchi, anaingia katika mifuko, anaingia katika biashara, anaingia kwenye watu na nyumba za watu na kuja kuharibu, kuwa na kutapanya. Bwana asifiwe. Ako na ajenda nyingi sana. Na ndiposa leo dada na ndugu katika Kristo Yesu tuangalie eti kwa sababu ya kila mmoja wetu aliyoko juu ya ulimwengu huu na kwa sababu ya ulimwengu wenyewe, kuna mambo mawili ambao hushindana, ambao ajenda zao hushindana. Na mambo hayo unapoangalia ni kifo na uhai. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu yale mambo yanashindana ni kifo na uhai. Na tukiangalia jambo hili kwa kina mno, utaona ya kwamba hakuna mmoja wetu hata mtoto eti uondoe uhai wake. Bwana asifiwe. Lakini unaona ya kwamba juu ya ulimwengu kuna mambo hayo na hiyo ajenda ya inayoshindana, kifo na uhai. Bwana asifiwe. Na ni ulimwengu wote kwa jumla, sio tu hapa Kenya. Na juzi juzi tu mliona vile kidogo tu, siku chache, uharibifu vile umeingia. Bwana asifiwe. Uharibifu iko. Mama nilimhurumia zaidi, duka lake lilikuweko ndio hili, baada ya dakika kidogo hakuna. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tusiingie huko saa hii. Ni jinsi ya kumpinga shetani. Bwana asifiwe. Kwanza Mungu ako na plan juu ya kila nchi. Amen. Mungu ako na plan. Ajenda za Mungu ako na plan juu ya kila nchi iliyoko juu ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Na kuongeza zaidi, ako na mpango pia vile vile juu ya mwanaume huyu, mwanamke huyu na hata watoto wachanga walioko juu ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Mpango wake aliyotupangia ama anaotuwazia ni mwema, na mpango wa Mungu uko ndani ya neno moja. Bwana apewe sifa. Mpango wa Mungu uko juu ya neno moja, uhai. Amen. Bwana asifiwe. Ni neno moja tu, uhai. Manake Mungu wakati anakuwazia mambo mema na mazuri, huja akuletee uhai na uhai tele. Bwana asifiwe. Uhai na uhai tele. Tukiangalia yale yametupita hivi makaribuni, na ni masikitiko, watoto wachanga, vijana wachanga. Bwana asifiwe. Wale wangekuwa sasa wakifikia umri fulani wangekuwa ni family kubwa. Bwana asifiwe. Wakati wewe una retire, maanake utaishi kuzaa. Bwana asifiwe. Kuna mahali ikifika unasema hapana, wamenitosha, si ndio? Haleluya. Hata sasa umetosheka na hao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nao vijana wanaendelea. Angalia vile kulivyo.
Viwili vinashindana, kifo na uhai. Bwana asifiwe. Lakini ajenda ya Mwenyezi Mungu ni tuwe na nini? Na uhai. Neno moja tu, uhai. Bwana asifiwe. Tunapolinganisha mambo haya ya shetani, mambo ya shetani na ajenda zake, tunaona kwamba ajenda za shetani zaweza kuwekwa kwa pamoja. Bwana asifiwe. Manake lile neno lake alilonalo la upinzani ni kifo. Bwana asifiwe. Shetani tukimwangalia na tuchukue matendo yake yote tuweke pamoja, ajenda yake ukichukua si uhai, ni kifo. Bwana asifiwe. Manake anashindana. Haleluya. Ako na mpango maalum, ako na mpango maalum huyu Ibilisi, na mpango wake maalum uko juu ya kila nchi, si hapa Kenya peke yake. Bwana asifiwe. Uko juu ya kila nchi na juu ya kila mmoja, na mipango yake twayajua vizuri sana, kuja kuiba, kuua na kuharibu. Bwana apewe sifa. Tumeyaona. Haleluya. Lakini nasi tukiwa kama waumini wa dini ya Kikristo, si kule kusema tunashutumu au tunalani vikali, ni maombi. Goti ndilo litakalofanya kazi. Bwana asifiwe. Magoti ndio itafanya kazi, si eti tunalani, sio kwenda katika matelevisheni. Bwana asifiwe. Niwaambie jambo, ukisoma katika Isaia inasema nini? Mtumishi wa Mungu anayetegemezwa na Mungu, sauti yake haitasikika katika njia kuu au katika makutano ya njia. Bwana asifiwe. Haitasikika. Ama nibebe mapango niandike pale hivi, hey, Bwana asifiwe. Sauti ya mtumishi wa Mungu haisikiki kule. Haleluya. Lakini sisi tunapenda kwenda ku make statements hazifai. Bwana asifiwe. Statement ya mtu wa Mungu ni mwanzi uliopondeka ufunge, kama vile Bwana alituambia hapa Wednesday. Amen. Na akafunga. Utata inayotoa moshi usizime kabisa, itie mafuta. Bwana asifiwe. Izidi kuwaka. Haleluya. Hivyo ndio namna inatakikana wana wa Mungu, sio tu makuhani, sio tu pastors, hata wewe saa hii. Bwana asifiwe. Eti mpango huu kila mmoja wetu apate kuelewa na kufahamu, tuko katika ushindani mkubwa zaidi, na ikiwezekana hata uliye mteule uondolewe kwa wema wa Mungu, hata watoto wako, hata mume wako, hata mke wako, hata wajukuu zako. Ibilisi ako katika hali ya mbio awatoe. Bwana asifiwe. Unaona ajenda zake vile zilivyo. Angalia, badala watu waangalie na njia ya uungu mambo yale yanaendelea katika nchi, wanaangalia na mambo ya mwili. Bwana asifiwe. Na hubiri sio siasa. Amen. Na kuonyesha jinsi na namna tutakayoweka pingamizi juu ya Ibilisi, kwa sababu usipoweka naona ya kwamba mambo yataenda kombo. Bwana asifiwe. Kuna vita ambayo haionekani kwa macho. Kuna vita ambayo inafanyika ambayo inatuzunguka sisi. Bwana asifiwe. Vita ambayo inatuzunguka sisi ambayo haionekani. Uhai na kifo zinashindana. Bwana asifiwe. Uhai na kifo zinashindana kwa kujitolea kwetu. Bwana asifiwe. Angalia madaktari vile wanavyokimbizana na mtu wakati amegongwa na gari, wakati mtu amepigwa risasi, wakati mtu ameumia, si anajaribu kurudisha ule uhai. Bwana asifiwe. Nacho kifo kiko hapa kinashindana.
Bwana asifiwe. Kifo na uhai zinashindana. Hii competition iko. Tusipomwishia Mungu Baba, wewe ukiwa muumini wa dini ya Kikristo leo hii, ukiwa umeokoka leo hii, it's not a matter tufanya nani, fanya enda hivi, nikimbilie huko. Ni wewe leo hii utatenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Eti hii vita ambayo hatuioni kwa macho na inafanyika na inatuzunguka sisi. Bwana asifiwe. Uhai na kifo zinashindana. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua eti zinashindana, zinashindana kwa jinsi gani? Bwana asifiwe. Adui ambaye ni shetani anatudanganya. Bwana asifiwe. Deceives us. Bwana asifiwe. Anatudeceive. He lies. Bwana asifiwe. Analeta corruption. Bwana asifiwe. Na kuambia jinsi ya kumtambua ama kutambua hizi agenda za Ibilisi. Bwana asifiwe. Na si kwa mtu fulani. Jambo hili nimwambia limetuzunguka. Bwana asifiwe. Na ndiposa nimesema adui wetu ambaye ni shetani, yeye huja kutulaghai, anatudanganya, anafanya corruption, analeta hata na aibu. Analeta na aibu. Alafu akishaleta aibu kwetu, na Mungu Baba hakukuumba, haukuokoka upate aibu. Bwana asifiwe. Aibu wakati inapoingia unaaibishwa. Mtu aliokoka unapatana yeye barabarani, mtu anza kuuliza ukweli, huu sinasikia anaenda kanisa fulani. Mtu ni chakara, amelewa chakari kabisa. Hiyo si aibu? Kwani anaenda kanisa gani? Bwana asifiwe. Watu nao kwa sababu hawaangalii, hawatazami, hawaoni, wanaingilia kanisa. Bwana asifiwe. Na tushaingiliwa, sio hii peke yake, makanisa mengi yameingiliwa. Bwana asifiwe. Na unaona ya kwamba ukitaka kugundua jinsi na namna hizi ajenda zinashindana, utaona adui huyo anakulaghai, anakudanganya, uongo unaanza kuingia, corruption inaanza kuingia, analeta aibu, anakuaibisha, alafu juu ya yote anakuwekelea majaribio kwako na kwangu. Bwana asifiwe. Majaribu yanaingia, na majaribu yakishaingia fikirani zako, na ili hali wewe ni mwokovu, unaona ni kama Mungu amekuachilia, na sio Mungu amekuachilia. Kristo hajakuachilia. Bwana asifiwe. Kristo hajakuachilia, mwana wa Mungu. Kristo ako nawe siku zote daima. Lakini unaona ya kwamba lazima yule atafute uongo, lazima ule atafute jambo akutwike, akuwekelee, uwe mzigo kwako. Haleluya. Akuwekelee uwe mzigo kwako, mzigo ambao huwezi kujiondolea. Unakuta huyu ni husband, unakuta huyu ni bwana mlevi chakara, watoto walevi chakara, bangi na vitu vyote chakara. Bwana asifiwe. Haleluya. Anataka kukuua wewe uliyeamini, ufanye uturn about ama wanasema nini, utoke hapo pia wewe umjoin. Bwana asifiwe. Na ukiwa moyo mwepesi utafanya hivyo. Watu wengi waliokoka wamevutiwa sasa, wamevutiwa, na kule wanapelekwa ni mashimoni. Bwana asifiwe. Watoto wetu wa kike na wa kiume, mashoga wamechacha, wasagaji wamechacha. Mtu aliyekuwa mtu mwema mzuri, hata utaenda kuandika akikufa uandike story nzuri sana hapo hivi, Na unajua kazi yake ilikuwa ni nini? Bwana asifiwe. Aligeuka. Mtoto wako msichana, unajua kazi yake, anajiuza. Ameleta shame. Bwana asifiwe. Akuvunje wewe kama mzazi. Lakini nasi kama waumini lazima tu resist, lazima tukatae, lazima tupinge shetani. Bwana asifiwe. Apende asipende, lazima tukubali kumpinga. Na tukishampinga atatukimbia. Atawaachilia huyo mtoto wa kike, ataachilia wa kiume, atawaachilia baba yangu, ataachilia mama yangu. Bwana asifiwe. Atawaachilia wajukuu wako, ataachilia wangu, ataachilia kanisa. Manake anatafuta hata ndani ya kanisa aondoe. Amekuja ku harvest. Nahitaji harvest ya Kikuyu. Kugather. Bwana asifiwe. Anatafuta mavuno shetani ndani ya kanisa, na mavuno anayapata kwa wingi. Usipo kuwa mmoja wa wale wanaoomba utaangamia. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona ya kwamba anaua hata uhusiano wa watu. Unakuta watu walikuwa karibu sana, uhusiano umekufa, biashara inakuwa destroyed. Bwana asifiwe. Family, Bwana asifiwe. Hata makanisa yanakwisha kwa sababu ameingia katika kitovu hata cha kanisa. Bwana asifiwe. Niliwaambia wakati mwingine Bwana alichukua akaniweka kwa kanisa moja kubwa ya dunia, meaning that kanisa yote ya dunia. Na shetani anaonekana akitoka upande wa kulia na jeshi lake. Na watu wengi sana wamemuinamia. Wale wanatumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na nikaambiwa ndio huyo shetani mwenyewe. Shetani si ati ametumana, ndio huyo mwenyewe. Bwana akaniambia ndio huyo mwenyewe na jeshi lake anateremka katika ile kanisa na wanamuinamia. Pastors, bishops wengi sana. Bwana asifiwe. Na si naibu kusema hivyo, wanamuinamia. Na huko ndio mnashika tu television huko. I want to hear the word. I want to hear the word. Si ndio? The word, the word, the word, lakini nini inakuvutia? Ehe. Si mnajua vile mnafanya tu. Hivyo ndio hivyo. But niliwaona, niliwaambia sitataja. Amen. Lakini nikasema siinamie. Bwana asifiwe. Anaua hiyo mahusiano, biashara anaua ili uone hakuna Mungu. Bwana asifiwe. Ana destroy family, ana divide, anagawanya, anagawanya. Mtoto wako alikuwa anazungumza naye hapa maneno mazuri, hatazungumza naye kesho maneno mazuri. Bwana asifiwe. Brother yako mliopendana mnakuwa maadui. Bwana asifiwe. Na inafanyika hata magrupu madogo madogo. Bwana asifiwe. Kanisa hili hawataki wale ama kufanyiki. Ukiomba kwa roho hautakikani. Wanataka tuingie umwilini, lakini umwili umeachana na Mungu. Lazima tuwe na upinzani na Ibilisi na tusiogope wana wa Mungu. Na nawaambieni tutashinda. Biashara yako itarauka upya. Believe me you, naambia. Miwaambia lakini wasioni. Unajua unakaa ni mzaa, sio hivyo, itaamka. Ukiresist. Si sababu nimeenda hasara, no. Lazima nijue nimeenda hasara vipi. Bwana asifiwe. Kwa namna gani? Jinsi gani nimeenda hasara? Haleluya. Kwa nini naenda hivyo? Nani ameingilia kati? Bwana asifiwe. Unaona hata watu walikuwa marafiki wamevunjana. Shetani ameingia. Bwana asifiwe.
Haleluya. Naanza kujifichia mtu, anza kujifichia mtu. Masengenyo inaingia. Hapo masengenyo ikiingia, hata kama umesengenya leo hii, shetani alikuwa katikati yako. Bwana asifiwe. Kama ulidanganya leo hii mtu, ukaenda kando na yeye ukazungumza, na unajua ni uongo unampatia, shetani alikuwa pamoja nawe. Jihoji, mwangalie wana wa Mungu kule tunaenda, tuwekeni pingamizi, uone nyumba zikiamka upya. Wacha Victory, nawaambieni, wacha iamke upya. Bwana asifiwe. Let us not be like other churches, kama watu wataki mambo ya roho. Bwana asifiwe. Wacha tuongozwe na roho, wacha tupelekwe na roho, wacha roho awe na order na command ndani yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya Mungu, Mungu kwambia wacha iwe ya Mungu, yako ni yako. Haleluya. Na usichanganye. Uone kama Mungu hatatenda. Uone Mungu kama hatakuinua. Pingamizi tuiweke. Bwana asifiwe. Sio watoto wetu watu kutoka mashule. Amemaliza university, amemaliza hata ametoka college, alafu anangeja pale, kesho unakuta tena nduthi. Nduthi kitu gani? Kwani hawezi pata kazi nyingine? Hebu angalia mzazi anaingiliwa na shetani mpaka anasema, tena mama anaenda katuthi. Katuthi. Na ng'ombe imeenda. Umeweka kashamba. Kwani hawezi kupanda kitu kingine? Na hiyo nduthi muitishe hata ulinunua mwisho wa mwezi mwambie umesave ngapi? Hakuna. Tuwazieni watoto wetu mambo mema na mazuri. Tulenge juu, tukatane na ibilisi. I'm telling you, napotembea huku na kwingineko natembea nauliza watu, hapa watu wanaishi wanasema, huku ndio kuko hivi. Wale watu kaa pale sijui wanaitwa nini? Wanaitwa wale uangalia Cox na Boroti. Bwana asifiwe. Kila gari ikija na no issue. Na anarefuka vile tu gari inaenda. Bwana asifiwe. Gari inakuja ina count. Nilikuja nikagundua kuna spirit ina operate mahali fulani. Kuna spirit ya ufukara ina operate mahali fulani. Eti hata wazazi sisi hatufikirii, unafikiria mambo madogo. Ati si ni uwezo wangu pale umefika. Si uweza. Alishakuja ibilisi ikuonyeshe hakuna. Lazima leo tumpinge. Tumpinge. Tumpinge tuamke. Tumpinge twende mbele. Tumpinge atuachilie sisi na nyumba zetu. If you don't want, ni shauri yako. Kama hutaki ni shauri yako. Huyu awachiliwe because hauombi. Bwana asifiwe. Hauombi. Nimeshagundua hatuombi. Kitu inafanyika unaona hapa ni kitu inaingia hapa katikati. Na ikiingia temptations, majaribu yanaingia. Bwana asifiwe. Nimwambia na hii vita haionekani kwa macho lakini imetuzunguka. Haleluya. Nasi kama watu wa Mungu tunaposimama na kwa umoja na kwa pamoja, kwa nia moja na kwa roho moja, I'm sure Baba wetu aliye mbinguni amekaa katika kiti chake cha enzi. Yule tunapoingia ndani pale chumbani mwako, Mungu Baba aliye katika siri atakujibu. Bwana asifiwe. Hakuna jambo lingine. Awachilie mtoto yuko katika street. Awachilie hawa watoto wanavuta huku na wanakula manyasi hapa kama mbuzi. Bwana asifiwe. Eti ukiangalia mdomo wa kijana ni kama ng'ombe. Haleluya. Ibilisi amekuja kuua, kuharibu na kutapanya. Bwana asifiwe. Tunapoangalia mambo haya, tunaangalia kuhusu ajenda za adui wetu. Utaona ya kwamba jambo inaanza kuingia. Vile ajenda ya adui wetu imeingia na inaonyesha ndani ya maisha yetu. Utakuta ya kwamba mtu ako na maringo, arrogance, maringo. Bwana asifiwe. Mikogo, na ni mshtaki wa wengine.
Bwana asifiwe. Mtu amekuwa stable, mkorofi, na hujui ukorofi wake ni wa nini. Bwana asifiwe. Mtu mkorofi, mtu anayejua yote na kuelewa yote, ako na hiyo tabia ati anajua. Na mtumishi leo amekuwa hapa hivi na akasema kuna watu hapendi correction, hapendi kwamba huyu umefanya mbaya. Bwana asifiwe. Atakusifiwa tu vile anajua, lakini ni stubborn, hataki kuambiwa kitu hii ni mbaya. Jua kuna kashetani kako ndani yake. Manake hiyo ni ajenda ya shetani. Wakati mtu ameingia na mikogo, hataki kusikia wengine, hata akiona wengine sura anaharibu. Bwana asifiwe. Na hujakosana, hujamtukana, hata hujaikanyaga area yake, kwa sababu ibilisi ameingia na akaweka ile mikogo na maringo na ile ya kujua yote na naelewa yote ndani ya huyo mtu. Tumpigeni Mungu Baba atuondolee maringo, atuondolee kujua kwetu, atuondolee kujiegemeza katika fikira na mawazo yetu, tuegemee katika fikira zake. Bwana asifiwe. Waweza kuwa unajiuliza, kwa nini mtu huyu? Kwa nini mtu yule? Nini wabaya na yeye? Mtu huyu sio mbaya, lakini kuna kitu kilitua ndani yake. Kuna kitu kimesimama ndani ya huyo mtoto, ndani ya huyo mwanaume. Haleluya. Ni nini hii? Huyu mtu hana favor. Leo hii tupige na tuitishe favor ya Bwana juu ya watu wetu. Bwana asifiwe. It is because hakuna favor. Ibilisi aliingia, hakuna favor. Hata mtoto anaishi hivyo hivyo, hana mke, hana bwana, hakuna favor. Bwana asifiwe. The high time tuitishe. Bwana asifiwe. Pingamizi lazima na sisi tuwe nayo kwa shetani. Haleluya. Haleluya. Mtanikumbuka Monday. Mtakumbuka hivyo nimwambia siku moja. Haleluya. Bwana anataka tuwe free kutokana na shetani. Amen. Kutokana na shetani. Anataka tuwe free, tusiwe na uhusiano na ibilisi. Na unaweza kuona mtu atembea, lakini ndani yake yuko ndani yake. Vile anavyokutazama haoni kama yeye ni mtu. Haleluya. Yeye sio social. Bwana asifiwe. Si ati kuwa social wewe ni mshene. Kuna kuwa social na hekima. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye hutumia shetani. Yeye hutumia mambo madogo sana. Anakuja anapanda mbegu ndani yako, anaweka ile ya walakini, mbegu ya walakini ndani yako. Bwana asifiwe. Anaweka doubts ndani yako. Bwana asifiwe. Na anaweka hasira. Na akiweka doubts na hasira, na kuambia hiyo shimo huwezi toka. Bwana asifiwe. Na hizo ndio anachezea. Anajua nitakuweka hasira. Bwana asifiwe. Nitakuweka hasira na nitakuweka tashwishi. Ataweka doubts ndani yako. Kwa hivyo hakuna chochote kile kitakachokuja utakachokikubali. Kila kitu unatuini uongo. Doubts all the time. Na hiyo ndio mchezo wake. Hiyo ndio kiwanja chake cha kuchezea watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu yake anachezea watu wa Mungu. Hiyo ndio playground yake. Kuweka doubts na hasira. Na akiweka doubts na hasira, hautoki katika hiyo shimo. Because hapo ndipo anataka. Una doubt Mungu. Mungu anataka nini na mimi sijui. Na ukijua kwamba huyo wakati unasema sijui, sielewi nini inaendelea, haujajiuliza tangu kuzaliwa kwako na dakika hii napumua, nani amenisimamisha? Si ni Mungu? Na unasema sijui Mungu anataka nini na wewe na mimi. Mitume watasema nini? Wale walichinjwa, wale walipigwa mawe, wale walikatwa na maso, walichemshwa, watasemaje leo hii? Na sisi hapa Bwana anasema hamtapitia hayo. Bwana asifiwe.
Na Bwana anasema mkatae shetani na watawakimbia. Leo hii dada zangu, ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, hebu tuangalie hiyo vile anatuchezea hapo kasako hapo. Na kuona watu wengine sio kama watu. Bwana asifiwe. Unaona watu wengine unaona sio kama watu. Kila mtu ni mtu katika stage yake na katika grade yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu huita watu kama mtu, kama mwanaume. Akikuta mtu anaendesha baiskeli naye anaendesha gari, kama mtu kwa baiskeli kama mtu, unasikia? Na ukiangalia huo si kama mtu, ni kimtu. Na akishuka juu ya baiskeli yake atamtandika huyu mwenye gari. Kamama. Kuna kamama, unaona hivi? Kajamaa kadudhi, kajamaa, unaona hivi? Na unakuta kuna familia. Bwana asifiwe. Hakuna kama mwanaume na mwanaume, sote sisi ni wanaume. Hakuna kama mwanamke na mwanamke, hata akiwa ni mfupi, wote ni wanawake. Bwana asifiwe. Awe mnene, awe mkonda, awe mweupe, awe mweusi, wote ni wanawake. Resistini mambo haya, naye Mungu ataona akigeuza maisha yetu. Bwana asifiwe. And grouping. Shetani anapenda sana grouping. Bwana asifiwe. Shetani anapenda grouping. Kakundi fulani. Siwezi tembea na nani ama hawa. Bwana asifiwe. Na unakuta wewe ni shetani anakuongoza. Lakini haujui. Haujui. Jua leo. Sipendi wale, sipendi huyu. Sipendi kule, napenda huku. Bwana amesema kaeni kama watu wa Mungu na mpendane kwa roho safi na kwa furaha. Umwone huyu amekaa kando yako ni brother yako na ndugu yako wa karibu. Bwana asifiwe. Anajua kutenganisha. Shetani hudivide na kurule. Na hata kama ana divide na kurule, wote mnaelekea katika vifo. Hakuna kusema hao ndio favorite wangu, lakini pahali anaona kifo, hao ndio favorite wake. Bwana asifiwe. Sababu anajua group kubwa inakuja. Bwana asifiwe. Twajua ya kwamba Mungu ndio kimo, is the source of all good. Bwana apewe sifa. Ndio kimo cha mambo yote mazuri. Bwana asifiwe. Lakini shetani is the author of evil. Yeye ndio mwandishi wa uharibifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni kimo cha mambo yote mema. Tumuitishacho anatupatia, tumuombapo anatusikia, tunapolia anatufuta machozi. Wakati wa magonjwa hutuponya, wakati wa majonzi, wakati tumefiwa anatufariji. Bwana asifiwe. Si ati hatuna fikira na mawazo, hata kutafakari kwetu. Bwana asifiwe. Utupatie mawazo mema. Haleluya. Haji kukwambia hata kesho unaenda kwa shimo. Anakuagizia uhai. Bwana asifiwe. Kwa sababu anataka wengi kwake. Lakini wengi wamegeuka. Wengi hamtazami Mungu. Wengi wanaelekea kuzimu. Kwa sababu ya nini? Kaburi imefungua mdomo wake. Moto umefungua mdomo wake. Na hizo vitu vyote hazisemi zimeshiba. Bwana asifiwe. Kaburi haisemi imeshiba. Moto usemi umeshiba. Hata leo hii umeakisha moto kwako nyumbani kweli? Si ndio? Alafu hata kama hatufi kila siku, kaburi imefunguka tu. Mauti imefungua kinywa chake. Tunapopinga kama vile Bwana amesema, tutapata kuishi na tupate kuishi. Bwana asifiwe. Si kuangalia sababu tunaumwa na hapa, hapo ndio mwanzo wa kifo changu. Paulo aliambia la, neema yangu ya kutosha. Kwa sababu ule mwiba aliokuwa nao ndani ya mwili wake. Na akaita mwiba wa nini? Wa shetani. Bwana apewe sifa. Akaomba Mwenyezi Mungu niondolee. Neema yangu ya kutosha Paulo. Bwana asifiwe. Na akaishi na akapata kuishi. Sio ile kumaliza, lakini umeweka fikra na mawazo hapo. Kwa sababu shetani anakuonyesha mauti, kifo wewe. Haleluya. Mwambie nitaishi na nipate kuishi. Ni ashuhudia Mungu Baba matendo yake. Haleluya. Tukiangalia hivyo, hebu tusome hapo James.
Yakobo. James 1. James 1:13. Hebu soma hapo 13 tusikie anasema. Asoma 12 mpaka 13. Sorry.
Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio. Nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩakaheo thũmbĩ ya muoyo, o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Mũndũ o wothe agerio nĩatige kuuga, "Ndagerio nĩ Ngai." Amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũũru, nake we mwene ndageragia mũndũ o na ũrĩkũ.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili brother.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Amen.
Mtu ajaribiwapo asiseme, ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Bwana asifiwe. Heri mtu astahimilie majaribu. Bwana asifiwe. Unapostahamili majaribu. Haleluya. Kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Wanza ukifanya nini? Ukistahamili majaribu. Bwana asifiwe. Lakini unaona yeye shetani anapoleta majaribu, wengi hawezi kustahamili. Hebu tujiulize hata dakika hii, kwani huyu shetani ni lazima aje aoneshe mtu kuna kiu ya kitu fulani, kiu ya kitu fulani, kiu. Na hapo ukienda hapa dukani asubuhi na mapema unakuta watu wanaanguka. Haleluya. Nilienda hapa siku moja, ilikuwa ni saa 10, niliitwa na mtu fulani asubuhi. Kuna kaduka kako pale hivi kapombe, sijui nani akajua. Ushakaona hapo? Pale mwisho hivi. Unakuta watu asubuhi saa 10. Wasichana na vijana huko na wanaume hapo. Watu wanakunywa asubuhi. Unashindwa na si klabu. Bwana asifiwe. Unashindwa haka karoho kametoka wapi? Kuna hiyo baada chai sasa hapo saa 10 asubuhi. Unakuta watu wako nje si ndani. Bwana asifiwe. Kwani hii aka kashetani kanakuja kuonyesha tu kiu hiyo ni nini? Kapombe. Na tudawa twingine hapo. Unakuta jamaa ametembea hivi. Na si kugongwa amegongwa, ni kitu ameweka hapa hivi. Wewe mwambie kitu, hasikii. Hapa hapa. Mimi niliona siku moja naenda nilikuwa naenda hapo chini. Kisha nirudi. I think tulikuwa na wewe. Yeah, tulikuwa na Pastor Joyce asubuhi mapema. Bwana asifiwe. Ukistahamili majaribu, kwa sababu ukiisha kukubaliwa utaipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Lakini first and foremost, shinda, resist. Bwana apewe sifa. Haleluya. Weka upinzani wa hii tamaa ya hiyo kitu. Bwana asifiwe. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Kama mwingine tulienda na Pastor Joyce mahali hapa hivi juu karibu na Gasharagi hapo, tukakuta watu wameketi. Tulikuwa tumeenda maombi. Mwenzake anaambia mwingine hapo ati sisi tuko jangwani. Si ndio nani? Sisi tuko jangwani. Mwenzake anasema ni kama kwaya. Wakaongea wakaongea. Ni kweli brother, let me tell you. Tumeenda maombi ati unajua sisi hata mkituombea tuko jangwani. Na jangwa lazima tuipite. Siwadanganyi, niliwaambia kuna wajinga wameshinda nyinyi. Na ni kwa nyumba yao. Nyinyi ni wajinga wa mwisho. Na amekwambia uko jangwani. Si na nini tuko jangwani? Si ati kama unapitia shida unapitia huyu mwingine uko jangwani. Jangwani walitoka mwaka gani? Wakati wa Horebu.
Wakati walivuka Red Sea, kila mtu ako na jangwa yake, lakini sio aina hiyo. Hapana, ni Mungu ametufanya hivyo. Mungu hajaribu. Bwana asifiwe. Hajaribu na njia kama hiyo. Mtu ajaribu hapa aseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Bwana asifiwe. Mungu hajaribiwi na maovu. Wala yeye mwenyewe hamjaribu, haja huja sorry. Macho nimesoma mahali pengine. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Bwana asifiwe. Hamjaribu mtu. Lakini wale watu ambao ni Mungu anatenda vile. Ametuweka jangwani. Na huyu anasema tumewekwa jangwani, anakuja kula kwa huyu na anakunywa kwa huyu, anarudi kwake. Ule wako jangwani pamoja. Hiyo ni ujanja aina gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe hapa ndio unatandika chakula na tuko jangwani. Inawezekana? Ukiwa hata kama ni jangwani, Mungu atakupalisha, atakunywesha, atakuvika. Bwana asifiwe. Lakini paingiapo jambo inaitwa kashetani kale kanakwambia ni Mungu anakujaribu, hapo ndipo ile doubt and anger, yani ile tashwishi na hasira inaingia. Kwa nini Mungu alifanye hivi? Kwa nini Mungu alifanya hivi? Na mimi huenda kanisani Sunday, naenda ushirika Monday, naenda maombi on Wednesday, hata Friday sikosi. Na mimi huosha kanisa. Nani amekwambia hizo ndio vipimo? Bwana apewe sifa. Hivyo sivyo vipimo vya baraka. Mungu yuwaona, na kila kazi ya mikono yetu italipwa. Hata zile hatua unatoka nazo nyumbani utalipwa. Kuwa mvumilivu, sio yale maneno yanatoka ndani yetu. Manake maandiko yatuambia nini? Sio kile sisi tulacho kinaleta mabaya. Bwana apewe sifa. Lakini kile kitokacho ndani yetu. Bwana asifiwe. Mazungumzo yako, kuoneshana kwako hadharani, una anger, una husuda mbaya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ushindani sasa umeanza ndani yako. Fahamuni, eleweni. Leo hii lazima tumpinge. Bwana asifiwe. Kwa sababu si Mungu, nimesoma hiyo kwa sababu si Mungu anakujaribu. Bwana apewe sifa. Tunapomwangalia shetani alikuwa nani? Shetani alikuwa kwa Mungu na alikaa na Mungu. Tunaambiwa alikuwa mzuri sana, very beautiful. Bwana asifiwe. Alikuwa mkubwa wa wale malaika wengine. Bwana asifiwe. Na alikuwa na serve Mungu. Lakini ushindani wake atiatoshane na Mungu ndio uliomfanya akafukuzwa juu. Bwana asifiwe. Na huko juu akiteremka aliteremka na 1/3, 3% ya malaika. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata malaika walimwasi Mungu, they rebelled against God. Bwana apewe sifa. Hebu nikuulize, viumbe hivi, yeye Satan na hao malaika, unajua walisahau jambo moja, eti ya kwamba yeye yule wataka kumwasi ama they are rebelling against him, yeye ndio creator, yeye ndiye aliwaumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni niwaambie, wakati ule umeingiza doubts kwa Mungu, wakati ule unakuwa mwenye hasira, wakati ule unasema hata mambo ya Mungu nitawachana nayo, unamwambia Mungu aliyekuumba, tofauti yako na shetani ni nini? Hakuna. You become one third ya hiyo kikundi cha malaika. Ndiposa uangalie hasira, ujuaji mwingi, eh? Mr. Know-it-all. Haleluya. Leo tunataka tumshinde huyu na tumpinge. Bwana asifiwe. Eti huyu shetani alikuwa malaika moja wa Mungu. Very handsome, very mzuri sana. Na akashindana na Mungu. Na alipotoka kule alitoka na 1/3.
3% ya wale malaika. Na hao malaika, Bwana asifiwe, hawa 1/3 ndio zile ngoma zinawasumbua, demons. Bwana asifiwe. Ndio naambia leo hii tuwakatae. Tuwakatae. Haleluya. Haleluya. Hiyo 1/3 shetani akiweko, the devil na hizo demons zake. Haleluya. Manake walishindana na Muumba. Wewe na wewe leo hii unashindana na Muumba wako. Hii unauliza maswali mengine ni hata istahili wewe uulize. Haleluya. Wakati unaenda kwa mtu fulani pale, mimi sijui, mimi hata hiyo mambo ya mimi si, oh God. Yeye ni Muumba. Nyenyekea. Nyenyekea na uwe na subira. Watu wangapi wametolewa kwenye kifo cha kwenye mdomo wa kifo? Wakati ulikuwa unaugua, wakati ulikuwa mgonjwa, wakati ulikuwa hauwezi. Wakati shetani alivutana na wewe, lazima sharti uende. Lakini Mungu akakataa na wewe kwa sababu ulimulilia. Bwana asifiwe. Job aliambiwa tukana Mungu kwa sababu ya magonjwa. Yeye alilaani siku ile alizaliwa. Bwana asifiwe. Manake alifahamu, akaelewa, akajua siwezi nikalaani muumba wangu. Ukitaka kuachana na Mungu ni hao maswali. Kwa sababu kashetani kama kuja. Uto tu demons ndio watu baya zaidi. Kale kanambo kanatolewa kanaenda kuzurura huko huko. Kisha kanarudi kuangalia ile makao yake inakaa namna gani. Haleluya. Ile makao yake kaliacha inakaa namna gani. Akikupata umekaa yombo utaona. Akipata umekaa yombo utaona. Kile unaringa nacho utaona. Bwana asifiwe. Akija aone, he, huyu amekaa yombo. Wanakuja na zingine saba mbaya hata kuishinda hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Manake wanatumwa, nendeni ulimwengu mharibu. Nendeni ulimwengu mkafanye hivi. Nendeni mkalete magonjwa. Haleluya. Nenda mlete hali ya sintofahamu katikati ya watu. Nenda ingie katika sinokobeli katika dunia yote na katika nchi. Bwana asifiwe. Hiyo kadimo, hebu angalia wakati watu wanasema mawe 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 mawe, na mwingine hatajui mawe anatupa ya nini. Bwana asifiwe. Mwingine hata unakuta anafanya routing, anafanya ati ameenda kuandamana. Anaulizwa, habari kijana, sasa hii maandamano mnaandamana ni nini? Nani tunaandamana kuhusu kwa sababu ya inaitwaje? Hata alikuwa hajui. Inaitwaje? Hiyo bili, hiyo bili, hiyo bili. Bwana asifiwe. Alikuwa hajui. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani wao hao maangels wake wanaitwa demon. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu ndio tunapigana naye. Huyo mjaribu. Huyo mjaribu ndio tunapigana naye. Kila siku, kila kuchao, kila tulalapo. Na yeye ndiye anakugonga na mambo yote. Yeye ndiye anakutupia magonjwa yote. Bwana apewe sifa. Anakufanya wewe uone ni kana kwamba Mungu haexist, Mungu haishi. Bwana asifiwe. Huyu mjaribu. Huyu mjaribu ndio unapigana naye kila siku. Ndio unasikia na kunyemelea usiku. Ndio unasikia anaguza kitanda chako. Haleluya. Ndio unasikia mabati inaguzwa. Ndio unasikia nyumba yako kunaendelea hiki na kile. Every single day. Bwana asifiwe. Na ndio anakugonga na mambo yote ili akuumize. Na kisha kuumiza dada na ndugu, wacheni niwaambie jambo hili la mwisho. Bwana asifiwe. Unaanza kujilaumu. Bwana asifiwe. Unaanza kujitukana mwenyewe. You start condemning yourself na wale wengine. Karibu useme huyu ndiye alinipeleka kanisa, huyu ndiye alionyesha mlango wa kanisa. Haleluya. Na yeye shetani amekugonga na nini? Na mambo mengi amekuletea hiki kile. Bwana asifiwe, mpaka unakosa ule ufahamu. Na hivyo ndivyo anavyotaka. Hivyo ndivyo anavyotaka.
Akisha kugonga na hayo mambo leo hii, Bwana asifiwe. Unaweza kujikondem hata wale wengine. Bwana asifiwe. Na sio makosa yako, ni yeye kukufanya vile, sio mapenzi yako, kwa sababu umekubali. Bwana asifiwe. Magonjwa ukiona yanakuja haka kale kule hiki, anza kujihoji. Bwana asifiwe. Anza kujihoji. Sasa ukisoma Isaya inasema nini? Eti watoto wetu hawatakuwa wakifa chini ya miaka 100 na wazee wataishi kama mgumu. Bwana apewe sifa. Kama ule mtu wa mgumu. Na watoto wetu hawatakufa chini ya miaka 100. Biblia imesema, si mimi. Bwana asifiwe. Wewe unajua ukiwa 60 unakufa ukiwa 50. Sababu nimekosa, sababu sipati. Na huyu shetani ndiye anakubomba, ndiye anakugonga na mambo haya yote. Kila siku unapoamka hauna matumaini. Hauna matumaini. Hata huko nenda ni bure tu. Ukikosa leo kitu, jua ya kwamba Yesu Kristo alivunja hekalu na siku moja, akajenga na siku ya tatu. Bwana asifiwe. Wewe unakufa siku hiyo, unakufa kabisa. Unavunja hekalu yako. Na kwa nini nakwambia hivyo? Bwana amekuita hekalu. Sisi ni hekalu. Amen. Na kama yeye alivunja hekalu na siku moja na akaijenga na siku tatu, na jambo lile kwa sababu ya ushetani ya wale watu walikuwa pamoja na wao, kiwaambia vile, walisema this is blasphemy. Inawezekanaje avunje hii ijenge kwa siku tatu? Mawe! Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye akija kusema aende waambie hiyo mbweha leo nitaponya leo na kesho inakuja nitaponya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata leo hii tutapona. Nini wewe dada? Bwana asifiwe. There is a time lazima pia uwe na nini na msimamo mkali. Nimemiss leo. I know. Haipiti siku nyingine. Kesho ni yangu. Na ikianza kesho ni yangu mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Yes. Hatuwezi kosa kujaribiwa. Manake sisi ni wanadamu. Kaugonjwa pale, kauchungu hapa na pale. Bwana asifiwe. Yes, kimya. Haleluya. Kimya. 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 Yo uchungu kimya. Haleluya. Yeye yule ako juu, niundie kiungo kingine kipya. Hata sijakutumikia. Haleluya. Shetani asikuletee jambo la kukuonyesha hauwezi, umefika mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza. Namaliza. 1 Corinthians 10. Soma hapo 12 mpaka 13. Wakorintho wa kwanza 10 12
Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ ũkwĩĩra atĩ nĩehandĩte ki, nĩemenyagĩrĩre ndakae kũgũa.
13.
Mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe. Na rĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku, na ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. No hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio, nĩarĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera, nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio.
Haleluya. Hebu soma pale.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe Kupita muwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango ya kutokea ili muweze kustahimili.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anayedhania kuwa amesimama, Bwana asifiwe. Anayedhania kwamba amesimama na angalie asianguke. Bwana asifiwe. Na angalie asianguke. Wewe unayejidhania kwamba umesimama, uangalie usianguke. Bwana asifiwe. Manake ukianguka hapo ndipo kuna madhara. Bwana asifiwe. Hapo ndio utahiokelwa. Bwana asifiwe. Hapo ndio utakusanywa, ukubali umekusanyika. Wewe ambaye umesimama. Kwa hiyo unayedhania kuwa umesimama, na angalie asianguke. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna maono Sandra aliona. Hebu chukua hii mic, my dear, please. Hebu mpe Sandra tu hiyo mic. Akaona maono na akajaribiwa na Ibilisi. Bwana asifiwe. Hata sisi tuliogopa sana. Alijaribiwa na mwenyewe shetani. Na akaambiwa jambo fulani, wewe hebu simulie hiyo jambo. Weka ka volume.
Nilikuwa naona niko kwenye corridor natembea. Sasa hii corridor nilikuwa naona iko refu, lakini nilifika mahali nikaona mlango iko upande wa left imefunguka kidogo. So mimi niliposukuma ile mlango niliona sasa ibilisi amesimama, alafu ameshika, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amemshika nywele na amemkunja mkono mmoja hivi nyuma. Sasa ule rafiki yangu nilikuwa naona anajaribu kutoroka, lakini ameshikwa kabisa. Sasa wakati niliona hivyo,
Hawakuoni. Hebu simama ufanye vile alifanya. Fanya vile alifanya.
sasa vile nilifungua hivi mlango kwenye hiyo corridor, tulikuwa corridor ndefu. Sasa vile nilisukuma hivi mlango kidogo, nikaangalia huko ndani nikaona ibilisi amesimama huko. Sasa alikuwa ameshika rafiki yangu mmoja hapa kichwa hivi nywele, alikuwa amemshika hivi, amesimama nyuma yake amemshika hivi. Alafu sasa hii mkono ya right alikuwa amemkunja nyuma. Sasa yeye ibilisi amesimama nyuma yake. Sasa ule nilikuwa naona anajaribu kustruggle atoke, lakini amemshika hivi. Lakini sasa mimi nilipoangalia, nilipochungulia akanipoint akasema, wewe siku ile utakuja kuingia katika territory yangu, sitawahi kuachilia. Nilifanya nilirudishia mlango hivi, nikaendelea kutembea kwa corridor. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Eti wewe siku ile atakunyaka hivi, Bwana apewe sifa, hautanyatoka. Bwana asifiwe. Si atajui kwa sababu amemkataa. Bwana asifiwe. Lakini ni aje siku utaponyoka tu ukuje pande utakiona. Bwana asifiwe. Andiposa nawaambia ni lazima nani muwe na upinzani na tumpinge huyu ibilisi toka zamani muongo. Bwana asifiwe. Akasema hivi, jaribu halikuwapata ninyi. Bwana asifiwe. Hata mujapata. Haleluya. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Bwana asifiwe. Ile ya kawaida tu ya mwanadamu. Haleluya. Kitu kidogo, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahamili. Bwana asifiwe. Hata hujajaribiwa ni kawaida kale kadogo. Nako kadogo ukishaona usha he. Hakuna mtu atajua umefanywa kitu fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni ile tu ya kawaida ya wanadamu. Nimekohoa hata mimi the other day hapa. Si shetani, ami si Mungu. Bwana asifiwe. Nilienda tu nikapoa. Sikusema kwa nini Mungu naacha nikohoe. Hata sasa hivi nikakohoa ulimi itoke nitarudisha. Kama itajishikilia ikajishikilia huko ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakohoa lakini sasa ukiani nino ni kwa nini? Kwa nini inakaa hivi? Kwa sababu the day, my dear friends, umeanza kuweka doubts. Sijui, sielewi, na kufanya yale Mungu hajakutuma. Haleluya. Kufanya yale hujatumwa na Mungu. Kwenda kule ujangwa nenda na Mungu.
Wewe ndio umejiwekelea. Bwana asifiwe. We ogopeni Bwana. Asije akakaa kwambia sikukutuma, sikukwambia, hatukukaa kikao na wewe. Bwana asifiwe. We never set a council, mimi na wewe. Hata hatujapatana. Bwana asifiwe. Asikukane. Bwana asifiwe. Majaribu ama jaribu halikutupata nini, halikuwapata nini isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye huwaacha mjaribiwe, hata waacha mjaribiwe. Kwa hivyo unaona dada na ndugu, Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita kiasi, kiwango ambacho hamwezi kustahamili. Bwana asifiwe. Hawezi achilia. Na kwambia hata huyo ibilisi akija kutujaribu, Mungu hatawacha. Bwana asifiwe. Mungu hata tujaribiwe vile huwezi kustahamili, ataingilia kati. Bwana asifiwe. Kwani alipoenda kwa Ayubu aliambiwa aje? Umenionea mtumishi wangu. Nimetoka, umetoka wapi huko round round hivi dunia huko. Unaona na anakuja kushtaki shtaki, sio? Manake ni mshtaki. Hana aibu. Haleluya. Na anamwambia wewe najua umemlinda hata wewe achilia afanye. Nenda ukamjaribu. Bwana asifiwe. Nenda. Lakini kuna kitu usiguse yangu. So, Bwana asifiwe. Hii ni ya Mungu. Nenda ufanye kile unataka kufanya naye. Nenda ukamtempt. Nenda na akafanya, Mungu ameachilia. Lakini alifanya hivyo akijua Ayub hatastahimili. Yesu mwenye mwana wa Mungu vile vile anatoka ubatizo pale juu, mbingu inanena, njiwa anatoka juu, anamkalia Roho. Bwana asifiwe. Huyu ni mwanangu ambaye ananipendeza. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo ni jangwani kwenda majaribu. Alishinda kwa nini? Na ushuhuda wa kinywa chake imeandikwa, it is written. Hata it is written leo hii. Bwana apewe sifa. Mungu hata kuacha ujaribu lakini huwezi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Uepuke na hilo jambo. Bwana asifiwe. Ili muweze kustahamili. Haleluya. Lakini la lazima uwe na nini? Na umpinge huyo ibilisi. Haleluya. Hakika anafanya vile. Niwaambie, ningeshakufa kitambo. Sababu hii shetani huyo. Haleluya. Lakini akija nampinga na sitaogopa. Bwana asifiwe. Bwana hakuniita nikaliwe. Aliniambia nenda ukafanye. Bwana asifiwe. Nenda ufanye. Nenda ufike paka kule. Iko siku tuliambiwa nitawatuma paka kwenye mlango wa hizo. Na tukatumwa. Mimi yule dada. Na dada tulienda wangapi? Wanne kule Masimba. Bwana asifiwe. Hawa wanaambiwa ingieni hapa, chini. Wewe utaingia bali tutapewa hata kofi. Hatukunywi kofi. Sisi tushako habari yote na roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tumekuja kubomoa lakini hawajui tumekuja kubomoa. Bwana asifiwe. Na ninakwambia ukiambiwa ingia, wacha ako ka corridor uliona.
Na ingine tena sasa after that.
Uko na ingine? Hebu simulia. Wacheni leo tushinde huyu jamaa. Tushinde leo.
Sasa alafu hiyo ilikuwa miaka kadhaa imepita. Alafu sasa baadaye a few years later nilijikuta niko mahali naona ni kama kuna manyasi, alafu kuna kanyumba iko tu mahali kama bungalow na hakuna vitu zingine zilikuwa around. So mi nikaona nimeingia kwa ile nyumba ndani. Nikiangalia ilikuwa inakaa ni kama nyumba iko ni yani ni ya kitambo, lakini si ati vitu zilikuwa zimeharibika, but ilikuwa inakaa nyumba ya kitambo vile inaweza kuwa na mavumbi vumbi. Alafu naona mahali palikuwa na library, vitabu zimekaa hivi. Sasa mimi nikitembea nahisi kuna mtu ni kama ananifuata katikati ya hizo nini za library. Natembea mpaka nikasikia, unasikia ile ni kama nini baridi, nikasema huku kuna mtu ananifuata. So nikatoka katikati ya vitabu nikafika mahali pengine palikuwa ni kama pako na sofa. Kufika pale kwa sofa kukaa chini, nikaona mtu amekuja.
Alikuwa ameng'ara suti, yani ilikuwa inakaa suti safi, hizi expensive, viatu expensive. Nikashindwa huyu naye ametokea wapi, because hakukuwa na mtu mwingine. Akakuja akakaa karibu na mimi. Sasa kulikuwa na sofa imekaa, ilikuwa imekaa hivi na ingine hivi, alafu sasa meza katikati, ni kama mali ukichukua kitabu na kuja unasoma.
Maktaba.
Sasa vile nimekaa, akaanza kuniambia huyo mtu, akasema nimetumwa. Kamuuliza umetumwa? Akasema eh. Kaniambia ametumwa na nani? Na Ibilisi. Sasa kidogo nikamuuliza sasa umetumwa usifanye nini? Akaniambia tumekujaribu tukaona hatuwezi kukushinda. Sasa kile tunauliza ni ukuje side yetu utujoin. Yaani unaweza kukua ni kama asset kubwa sana ukikuja upande wetu. Yaani you can be a very important person ukiwa upande yetu. Yaani tunaweza kukutumia kufanya vitu kubwa sana. Niko sasa mimi anaongea hata simwangalii, niko Akaniambia na nimetumwa ni kuoffer vitu kadhaa. Anza unanisikia? Sasa alikuwa ananiongelesha na Kizungu, mimi namjibu na Kiswahili. Akatoa nini kwa kuna kabaga alikuwa amebeba kama briefcase. Akatoa. Hiyo list ilikuwa refu, vile alifungua ilifunguka hivi ikienda mpaka imeshika floor. Akaanza kusoma. Akaniambia nimeambiwa ukikubali kukuja upande wetu tutakupatia money, power, fame, influence. Yani ilifika mahali hata nikaacha kusikia kwa sababu ilikuwa list ndefu. Anarudia, are you listening? Mimi naambia nakusikia, nakusikia, endelea. Akaendelea, akaendelea, mimi hata niliacha kusikia kile anasema. Alipomaliza akaniuliza, umekubali? Na ukikubali tunataka usign hapa. Already hiyo list ilikuwa na mahali pa kusign. Yaani kumaanisha ningesign nikiamka asubuhi ningekuwa nakuja labda kuchukuliwa na ki Mercedes, ki Prado, ki sijui nini, nipigiwe simu niambiwe kuna pesa ziko kwa bank mahali.
Helicopter.
Yani nilikuwa already naambiwa ni sign. But aliponiambia hivyo nikamwambia sikiza na unisikize vizuri. Sitaki hizo pesa zenyu, sitaki hizo fame zenyu, sitaki. The moment nilianza kusema hivyo, akasimama, akaanza kuguruma. Lakini vile alikuwa anaguruma, sasa akaanza kuchange. Juu alikuwa anakaa kama mtu. Sasa this time akaanza kuguruma ile, akaanza kufanya hivyo mpaka sura yake sasa ikabadilika. Whatever he was, ile demon alikuwa sasa ikaanza kujitokeza ndani yake. Vile sasa nilianza kuendelea kusema sitaki na sitaki, niko na ajua alianza kukua ni kama mrefu kikubwa anataka kuniattack. Vile nilikuwa nasema sitaki, akaendelea akazidi kukua mdogo mdogo mdogo, ilifika mahali alilipuka na akadisappear. Mimi nikatoka huko ndani kwa hiyo nyumba kutoka, mimi nilipata gari imeningojea.
Hallelujah.
Nikaingia kwa gari na nikaenda.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hayo ni majaribu. Na acheni niwaambie kitu kibaya, dada na ndugu. Wakati ujaribu wako na shetani na njia kama hizo, ukikubali katika roho umeenda. Ukiwa rohoni ukikubali, manake umetia signature pale. Bwana asifiwe. Na unaona anamjaribu zaidi. Bwana asifiwe. Lakini ningekuja huko. Hapo nani? Watu siku hiyo alituambia hayo maneno, niliomba kisiri. Maana nilikuwa mkakaweza geuka. Nilienda kuomba kisiri. Sikuambia mtu. Nakata kata yote. Bwana asifiwe. Na ufalme. Mpaka nikaangalia kaona kama katabadilika. Na sasa hiyo labda ndio kungumu. Bwana asifiwe.
Kulikuwa kugumu.
Nikajua what guys. Bwana asifiwe. Niliomba. Haleluya.
Lakini kile nilikumbuka ni ile aliniambia siku ya kwanza.
Siku ile ya kwanza, siku ile utakuja upande wangu, utakiona.
Nikasema na mimi
Hata kosa kuja kukujaribu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kataeni. Mungu, si unaona alionyeshwa mahali pa kutokea. Haleluya. Na kakuta yake imemngojea pale hivi. Na akaondoka kaenda zake. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo dada na ndugu, hebu tuweze kustahamili jambo hili la ibilisi. Na nikifika mwisho tu niwaambie jambo moja hivi.
Tunapigana kutoka kwa ushindi. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Tunapigana kutoka kwa ushindi, hatupigani tushinde. Bwana asifiwe, kwa sababu tumeshinda vita. Haleluya. Na nitasema Mungu nawapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen.